Hii ni ripoti ya Ayo TV na millardayo.com. Ripoti inatokea mkoani Dodoma ambapo Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Dr. Faustin Ndugulile amesema Tanzania ina watumiaji wa mitandao ya kijamii zaidi ya milioni 16.5, ambapo mtandao wa Facebook una watumiaji milioni 6, Instagram una watumiaji milioni 4.5 na WhatsApp ina watumiaji milioni 6. Waziri Ndugulile ameongeza kuwa usajili wa laini kwa sasa ni zaidi ya milioni 50, watumiaji wa internet ni takribani milioni 30 na wanaotumia miamala ya fedha ni zaidi ya milioni 32. Dr. Ndugulile ametoa tathmini hiyo wakati uzinduzi wa mfumo wa kielectroniki wa uratibu wa ufuatiliaji wa shughuli za kiserikali utakaosaidia kuweka uwazi na uwajibikaji na kufikisha taarifa kwa umma. Jina langu ni Malongo Mbeho.
Kadi za simu zilizosajiliwa ni zaidi ya kadi milioni 50. Tuna watumiaji wa internet takriban milioni 30. Wanaotumia simu kwa ajili ya miamala kupasiana fedha ni zaidi ya milioni 32. Kwa hiyo ni lazima tutumie fursa hiyo. Na coverage kwa maana ya mawasiliano ndani ya nchi yetu sasa hivi tumefikia zaidi asilimia 95. Na coverage ya internet yenyewe tu, coverage ya kila mwananchi ambaye tumeweza kumfikia ni zaidi ya asilimia 66. Kwa hiyo tumepiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo ni lazima kama nchi tuhakikishe kwamba tunawafikia wananchi kule walipo na kuhakikisha kwamba hizi huduma za TEHAMA zinawafikia kule walipo. Leo asubuhi nilikuwa na mjadala mkubwa sana kuhusiana na social media. Huko ndugu zangu, sasa hivi ndio tunapoelekea. Nilikuwa naangalia takwimu. Tanzania tuna watumiaji wa Facebook zaidi ya milioni 6. Tuna watumiaji wa Instagram takriban milioni 4.5 na watumiaji wa WhatsApp zaidi ya milioni 6. Dunia sasa hivi imehamia kiganjani na hawa ni watumiaji wengi sana. Tuhakikishe kwamba wizara zetu zinakuwa na social media handles. Huko ndio tunaweza kwenda tukainteract nao tukaweza kujibu baadhi ya maswali ambayo wanayo wananchi. Na niwaombe sana, na tutashirikiana na wenzetu wa Wizara ya Habari pamoja na watu wa IGA kuhakikisha kwamba akaunti za serikali zinakuwa verified, kwa sababu huko kunako kuna watu wanatengeneza akaunti fake nyingi sana. Kwa hiyo ni muhimu sana tuhakikishe kwamba akaunti za serikali zinakuwa verified. Lakini sambamba na hilo, changamoto nyingine ambayo naiona kwa mawizara na taasisi ni kuweka taarifa kwa wakati katika website zetu. Nyingi website za wizara, taasisi haziko updated. Kwa hiyo ni vizuri tukahakikisha kwamba wizara zinakuwa na taarifa ambazo ziko up to date, badala mwananchi kuja kukuulizia ama wanahabari kuja kukuulizia kwa kitu ambacho angeweza akakipata kwenye mitandao yetu. Na mimi niwaombe sana wakuu wa taasisi. Juzi imejitokeza katika wizara moja, mtu ana social media handle yake lakini ana handle na social media ya wizara, akatuma salamu binafsi kwa girlfriend wake, sijui kwa rafiki yake, kwa kutumia akaunti ya wizara. Vitu kama hivi kwa kweli havikubaliki. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba tuna separate akaunti za serikali, na hizi akaunti za serikali hazisitumike kwenda kulike mambo mengine ya ovyo. Tunaona tuna shida kidogo. Social media handle ya wizara inaenda kulike vitu vya ovyo ambavyo vinaendelea kwenye mtandao. Maana yake ni kwamba unapokuwa una like, maana yake ni kwamba wewe una approve kile ambacho kinaendelea kule. Kwa hiyo niombe sana na IGA tushirikiane katika hili kuhakikisha kwamba hizi account za serikali na taasisi zinakuwa verified na wao watu wanapewa mafunzo ya matumizi sahihi ya social media handle za taasisi. Mheshimiwa Waziri, nimalizie kwa kuchomekea, lakini sambamba na hilo, wakuu wa taasisi na mawaziri tuko hapa, website nyingi na mifumo yetu mingine tuhakikishe kwamba inakuwa na usalama wa kutosha. Tumekuwa na vulnerability. Sasa hivi dunia imehamia katika kuattack mifumo na imekuwa sasa ni biashara kubwa. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tuko vizuri. Tanzania katika nchi ambazo zinafanya vizuri katika masuala ya usalama wa mitandao, tuko vizuri duniani. Tujipongeze kwa hili. Tuko safi, tuko vizuri, lakini tusibweteke, Na sisi tutaendelea kuimarisha pamoja na wenzetu wa IGA na ile taasisi ambazo TZZ ambayo iko chini ya wizara yangu kuhakikisha kwamba tutaendelea kuimarisha na kutoa mafunzo, na tuwaomba sana tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba mifumo yetu hii yote ambayo tunaitengeneza kwa gharama kubwa inakuwa salama.